Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametupa kuwa kwa pamoja na ili tukaweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati ningependa siku ya leo niende moja kwa moja kwenye neno la himizo, na ningependa nisome neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Nitasoma mstari wa 4 hadi wa 6, na Biblia inasema, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlangoni yeye na mwanawe, au wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na hapa tunaona ni mjane, mwanamke mjane, na ambaye Biblia ina rekodi na kusema ya kwamba huyu bwanake alikuwa ameaga, ndio maana alikuwa mjane. Lakini unaposoma kile kifungu kinapoanza, Biblia inaelezea kwamba alikuwa mmoja wa manabii. Biblia ina rekodi vizuri, alikuwa mmoja wa wana wa manabii. Na hivyo unaona huyu mjane anapokuwa anamkujia mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia vizuri zaidi, anamwambia yule bwana wangu na ambaye pia ni mwana wa manabii, ambaye ni mtumishi wako Elisha, ameaga dunia. Na hapa tunaona ya kwamba ni wakati aliaga dunia na alikuwa na madeni, na ikafika wakati wale na ambao walikuwa wanamdai wakaja kuchukua madeni yao. Na hivyo tishio lililokuwa pale ni kwamba walitaka kuwachukua wale watoto wa yule mjane na ambaye alikuwa mke wa mwana wa, ama wana wa manabii ama mtumishi wa Mungu, naweza nikasema vile. Na hivyo tunaona huyu mjane anakimbia kwa Elisha mtumishi wa Mungu na anamwelezea yale yote. Na tunaona mtumishi wa Mungu anamuuliza, uko na nini kwenye nyumba yako? Anamwambia hakuna chochote, lakini kulikuwa na mafuta kidogo. Na hivyo mtumishi wa Mungu Elisha anamwambia, enda ukaazime vyombo, enda ukaazime vyombo. Na tunaona yule mjane, neno la Mungu linaelezea vizuri, yeye alitii. Ndio alikuja kwa mtumishi wa Mungu Elisha akiwa na haja, na Elisha akampa amri, akampa maagizo ya kufuata. Na tunaona yule mwanamke ama yule mjane akafuata yale maagizo, akaenda akaomba vyombo kutoka kwa majirani. Hakuona aibu, yeye tu alienda, alitii sauti ya Mungu, alitii sauti ya mtumishi wa Mungu. Na tunaona yeye alienda akaomba vile vyombo na akaambiwa na mtumishi wa Mungu, enda ujifungie pale nyumbani katika chumba chako, kisha mimina yale mafuta yaliyokuwa katika kile chupa kwenye vile vyombo na ambavyo umeomba. Na Biblia ina rekodi vizuri zaidi, yule mjane alitii na alimimina yale mafuta kwenye vile vyombo, na wakati alifika akamwambia mwanawe, leta. Mwanawe akamwambia, vyombo vyote tulikuwa tumeazima tayari vimejaa. Na yule mjane akakimbia kwa Elisha akamwambia vimejaa. Akamwambia, basi enda uchukue yale mafuta uuze na kisha ulipe madeni na ambayo yule wadeni wako walikuwa wanakudai. Na hapa Biblia inatufunza jambo. Alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, inategemea wakati unaposikiliza ili neno lake Mwenyezi Mungu au kulitazama. Na hivyo nimelipa kichwa, upatikanaji kupitia unyenyekevu, au pia iwapo unataka na kutii utakula Mema ya nchi. Wengi kama watoto wa Mungu tumekosa kula mema ya nchi, maana tumekosa kutii, tumekosa kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Huyu mwanamke mjane ni mfano mwema zaidi kufuata maagizo ya Mungu, na unayafuata maana unaamini. Ninapenda zaidi maana alikimbia kwa yule mtumishi wa Mungu Elisha, nabii Elisha, kwa sababu alikuwa na imani, alikuwa na imani na Mungu wa Elisha, alikuwa anaamini atatendewa. Na hivyo siku ya leo tunaweza tukajiuliza, sisi ukimbia wapi wakati tumepatikana matatizo? Hata neno la Mungu linatuambia tusijisumbue kwa lolote lile, lakini kwa kusali, kuomba na kumshukuru Mungu tumjuze haja za mioyo yetu. Na anasema na amani ya Bwana ipitao fahamu za wanadamu itahifadhi akili zetu, itahifadhi na nia zetu. Swali ni je, tumekuwa tukitii Mungu? Maana hilo neno la Mungu inatupaswa tulitii, na ili likatende katika maisha yetu, na ili likadhihirike katika maisha yetu, na ili tukakule mema ya nchi. Isaya anasema vile anapokuwa anazungumza, iwapo mnataka na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Angalia matatizo mengi tulio ndani yake ni kukosa kutii neno la Mungu, ni kukosa kuwa na imani na Mungu. Maana tunapokuwa na imani na Mungu tutalitii neno lake. Huyu mjane alikuwa na imani na Elisha, na mtumishi wa Mungu, na ndio maana alimtii. Hakumuuliza maswali, hakuanza kumuuliza mbona niazime vyombo. Na hivyo hata alipoambiwa enda ujifungie katika chumba chako kisha uyamimine yale mafuta kwenye vile vyombo umeomba, hakuuliza maswali, alifanya vile, maana alikuwa na imani. Je, ni ukosefu wa imani na ambayo imesababisha usimtii Mungu, usitii maagizo ya Mungu? Mungu anatuambia vizuri zaidi tumtwike fadhaa zetu, kwa sababu yeye hujishughulisha na mambo yetu. Lakini angalia, tunaanza kufikiria atajishughulisha aje, badala tutii tu kile ametuambia, badala tutii. Maana hata Paulo anapokuwa anafunza anakuwa anasema kwamba injili ya msalaba ni upumbavu kwa wale wanaoangamia. Na hivyo Mungu siku ya leo anatuita tukamtii, maana kuna kupata ama kuna upatikanaji katika unyenyekevu, kuna kukula mema ya nchi katika kutii. Maana unapotii ni kunyenyekea, unanyenyekea. Na Biblia inasema Mungu huwapa neema walionyenyekea. Mungu na neema tunaona ya kwamba inakuja na inakuwezesha maana uweza wa mwanadamu umeshindwa. Angalia huyu mwanamke, yeye alikimbia akajinyenyekesha kwaye mtumishi wa Mungu Elisha, akamwelezea na yeye akatii. Na alipotii, Biblia inasema ya kwamba alikula mema ya nchi. Maana kutii neema ilikuja, alipewa neema zaidi alipotii, alipojinyenyekesha. Alfajiri ya leo unataka neema ya Mungu zaidi katika maisha yako ni kujinyenyekesha, na kujinyenyekesha ni kutii. Na Biblia inasema vizuri, Mungu wapa neema walio wanyenyekevu. Na hivyo pia Biblia inatuambia kwamba yeye wale wanaotii watakula mema ya nchi. Huyu mwanamke alipotii, uweza wa Mungu, neema ya Mungu ikamwezesha, akapata mafuta zaidi, na yale mafuta akayauza na akaweza kuwalipa wadeni wake, na watoto wake hawakuchotwa. Sijui nini kinachokusumbua siku ya leo. Unaweza ukajinyenyekesha kwa Mungu, unaweza ukajisalimisha kwa Mungu, unaweza ukamtii Mungu, unaweza ukajinyenyekesha kwa Mungu, na atakupa neema katika hilo na ambalo linaonekana kushindikana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo na ambapo wanadamu wamelemewa, unapojinyenyekesha Mungu atakupa neema, Mungu atakupa uweza zaidi ya wanadamu, atakuwezesha. Maana ukiona wakitaka kuchota watoto wake hakuwa na chochote, na hivyo ilibidi neema ya Mungu iingilie. Na ilipoingilia tunaona watoto hawakuuzwa, maana alipata pesa za kulipa wadeni wake kupitia utiifu, kupitia unyenyekevu. Nawe alfajiri ya leo unaweza ukamtii Mungu. Alfajiri ya leo unaweza ukajinyenyekesha kwa Mungu, na unapojinyenyekesha kwa Mungu, elewa ya kwamba atakupa neema zaidi. Katika hiyo biashara umekuwa uking'ang'ana, labda ni madeni chungu mzima, loan umechukua, uko under depression, si umsikilize Mungu.
Mungu, si utii sauti ya Mungu, si ufanye kile Mungu anakuambia. Maana unapojinyenyekesha kwa Mungu katika hiyo biashara, ni kumaanisha utamruhusu afunze mikono yako kutengeza faida, utamruhusu akupe uweza wa kutengeza mali. Na ndio hii neema tunayoizungumzia. Wakati unajinyenyekesha, kuna kupatikana katika unyenyekevu, kuna faida katika unyenyekevu, kuna kula mema ya nchi katika unyenyekevu, na ambao ni kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine neno la Mungu litakuja kupitia watumishi wake. Wakati mwingine utalisoma hili neno moja kwa moja na litakulemea. La kwako ni kutii. Wakati mwingine itaonekana iwezekani, lakini imagine kazi yetu ni kutii. Kazi yetu ni kujinyenyekesha, na tukijinyenyekesha, tukitii, Biblia inasema tutakula mema ya nchi. Si neno linasema kwamba Mungu ameliinua zaidi neno lake kuliko jina lake, na anasema pia analifuatilia neno lake na ili kulitimiza. Iwapo utatii, iwapo utajinyenyekesha, yeye mwenyewe atalifuata lile neno, kwamba iwapo unataka na kutii utakula mema ya nchi. Na hivyo Mungu hawezi akajaibisha, atahakikisha umekula mema ya nchi. Jinsi huyu mwanamke alipotii, tunaweza angalia mifano nyingi katika Biblia, watu waliomtii Mungu na wakakula mema ya nchi. Maana kuna upatikanaji katika utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie hizi point nilikuwa nimekuandikia hapa. Hapa angalia. Je, jambo hilo au Nabii Elisha alimwambia akakope vyombo vingi kadri awezavyo kwa majirani na kumimina mafuta yale machache aliyokuwa nayo ndani ya vyombo hivyo. Je, jambo hilo lilionekana la kueleweka? Lakini alichukua hatua ya kwanza ya utiifu, akajinyenyekeza mbele za majirani zake bila kuhoji neno la nabii. Kama asingeliendelea kumimina na kumimina, angekosa muujiza wake na kupoteza wanawe na riziki yake. Kuna wengi tumepoteza kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutojinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote fanya kile Mungu anakuagiza kufanya. Hatua za kwanza za utiifu zinaweza zisionekane kuleta mabadiliko, lakini haimaanishi kuwa kuna kosa. Wakati mwingine ukitii, watu wataanza kukuuliza huyu Mungu wako ako wapi? Wakati mwingine ukijinyenyekesha kwa Mungu, hata watu watakukujia kuambia fanya moja mbili, sikuja tukuonyeshe mara utapata moja mbili tatu, sikuja hata ugonjwa ukaangaliwe tukupeleka waganga, lakini wewe utatii Mungu, utajinyenyekesha kwa Mungu na itakaa ni kana kwamba ni madharau, maana watakuuliza huyu Mungu wako ako wapi? At first, mara ya kwanza itaonekana ni kana kwamba ni makosa, lakini angalia hapa, habari njema ni kwamba unakaribia kuanza kumimina kile ulicho nacho, na ghafla uponyaji unakuja, ghafla unapandishwa cheo, ghafla unakutana na mtu sahihi, ghafla unauona ama unaona unafaulu katika maisha yako. Na hivyo alfajiri ya leo, kama yule mwanamke mjane, unaweza ukakimbia kwa Kristo, unaweza ukamkimbilia Yesu, unaweza ukamtumainia huyu Yesu. Sijui nini unalolipitia. Unapojinyenyekesha kwa Mungu, wewe tii kile anachokuzungumzia, wewe tii kile neno lake linavyokuambia, na ukitii huenda haitatendeka ghafla, lakini ukiendelea na kumtii, maana atatoa maagizo baada ya maagizo. Ukiendelea na kumtii, muujiza wako unakuja na utaona uponyaji wa maisha yako. Utaona huo ugonjwa ambao uliambiwa una tiba, ambao hata ulikuwa unaambiwa uende kwa waganga, utaona Mungu akikuponya, utaona Mungu akikupa nguvu, utaona Mungu akikuongoza, kwa sababu ni Mungu anayeweza mambo yote. Tukiwa tunamtii, tutakula mema ya nchi. Tukijinyenyekesha kwake, mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo asubuhi ya leo, usikate tamaa, usiruhusu kiburi kikuzuie. Endelea kutembea kwa unyenyekevu, endelea kufanya lililo jema.
Ukaribu sana na muujiza wako. Usikate tamaa. La kwako ni kutii neno la Mungu, na katika utiifu ni kuonyesha unampenda Mungu. Katika unyenyekevu ni kuonyesha unampenda Mungu. Maana Kristo akawaambia, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu Baba yangu wa mbinguni atakupenda. Unapojinyenyekesha, unapotii ni kuzishika amri za Mungu, na Mungu atajikupenda. Na akishakupenda, Biblia inasema tutakuja na tutajidhihirisha kwako. Kwa huyu mwanamke mjane tunaona hili neno likitimia. Mungu alikuja akajidhihirisha kwa huyu mwanamke mjane, maana watoto wake hawakuchotwa, maana alipata fedha za kulipa madeni. Yote ilitokana na yeye kujinyenyekesha, yeye kutii, yeye kufuata maagizo ya Mungu, na zaidi kumpenda Mungu. Ndio maana alimkimbilia Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, alfajiri ya leo, unaweza ukajinyenyekesha kwa Mungu, unaweza ukajitoa kwa Mungu. Acha kung'ang'ana, acha kuhangaika, haitakusaidia. Acha kujaribu, haitakusaidia. Sijasema watu wakuwe wavivu, lakini kuna wakati unafika unamhitaji Mungu. Najua nazungumza na watu wanaomhitaji Mungu asubuhi ya leo. Ni wewe kujinyenyekesha kwa Mungu. Mara unapojinyenyekesha na umtii, huenda katika utiifu wako hautaona kukitendeka jambo, lakini vile tu unapoendelea kumtii utaona mambo yakibadilika. Alfajiri ya leo, si Mungu atusaidie, si Mungu atuwezeshe. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia ili neno lako. Ni asante Mfalme mkuu na mtakatifu, maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni asante kwa kunena nasi kupitia ili neno lako. Umetuambia na ukatupa siri. Kunao kufanikiwa katika utiifu. Kuna kupatikana katika unyenyekevu. Iwapo tutatii, tutakula mema ya nchi. Umezungumza nasi Baba, tusaidie kukutii. Baba, tusaidie kukuangalia wewe pekee, jinsi huyu mjane alivyokuangalia. Ndio tumekuwa tukiangalia vitu mbalimbali, lakini kuanzia siku ya leo tutakuangalia wewe na tutakuita wewe, na tutakapokuita ukinena nasi tutatii. Mfalme, tutazidi na kutii, maana tunakutumainia na tunajua Mungu wetu utatutendea. Walio wagonjwa kawaponye. Mungu wetu ambao imani yao ilikuwa imeshuka, wacha hili neno Mungu wetu siku ya leo likawe ni mwanzo mpya wa kuanza kukuza imani ya watu wako, watu wako kuanza kusimama na kusonga kwa utukufu wa jina lako. Jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi ya leo, alfajiri hii ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Ili neno limekuwa la baraka katika maisha yako alfajiri ya leo. Ili neno limekufaidi, mtolee Mwenyezi Mungu. Paulo akasema kuna ubaya upi tunapowalisha cha kiroho nasi tukila cha mwili? Na hivyo mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Nambari yangu ya M-Pesa kutoa matoleo yako unatoa kupitia M-Pesa line 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Na pia kwenye PayPal ni bnsnmwanza@gmail.com. PayPal account BNSN Mwanza, yote ikiwa small letters, @gmail.com. Toa pale na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi siku ya Jumatatu, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.